Na mtazamaji, njama ya Jubilee yake Uhuru Kenyatta kumpindua William Ruto kutoka ofisini yaweza kuibuka huku Raila Odinga akidokeza maandamano mapya. Kambi ya Rais William Ruto imejibu njama inayochipuka ya kumwondoa uongozi wa Kenya Kwanza ofisini mwaka mmoja baada ya kuchukua mamlaka. Akiongozwa na mshirika wa karibu wa Ruto, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, amepuuzilia mbali vitisho vya Jubilee akielekeza kuwa ni chama kidogo sana kujaribu kumwondoa afisini au kupindua serikali yake William Ruto. Akizungumza katika ibada ya kanisa la Mbuinjeru, eneo bunge la Runyenjes, kaunti ya Embu, Nyoro alisisitiza kuwa kaunti ya Jubilee haina msingi na misingi yoyote. Nikimnukuu alisema, "Nawaambia ukweli, hawawezi kufanikiwa kupindua serikali hii kwa sababu wanakosa namba na hawajui wanachokifanya," aliweza kusema Ndindi Nyoro. Nyoro pia alimkosoa Uhuru Kenyatta kwa kurejea katika siasa, akisema alikuwa na miaka 10 mamlakani lakini hakufanya lolote. Mrengo wa Jubilee Party unaoongozwa na aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni umetishia kuwasilisha hoja ya kumtimua Rais Ruto. Kinara wa Azimio Raila Odinga ameendelea kukashifu serikali kuhusiana na changamoto ya kiuchumi nchini, akimtaka rais kusuluhisha changamoto za sasa za kiuchumi. Bwana Odinga kwa mara nyingine ameikashifu serikali kuhusu kupanda kwa gharama ya juu ya maisha na kuonya kuhusu maandamano mapya mwaka ujao. Je, mtazamaji, unadhani Jubilee ya Uhuru Kenyatta itafanikiwa kumpindua Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.